Yes, e bwana, siku chache zilizoweza kupita kulikuwa kuna harusi ya Juma Jux huko nchini Nigeria, Lagos. Sasa harusi hiyo bwana imeweza kuvuka mipaka hadi kupelekea kupostiwa kwenye The Shade Room ya huko Marekani. Sasa hichi kitu kimeweza kumshtua dada wa taifa Mange Kimambi na kuweza kumpongeza obvious kwa kitu kizuri ambacho ameweza kufanya Jux pamoja na mke wake Priscilla. Ni kitu kizuri, ni kitu cha kuvutia na kitu cha kuwa influence wengine waweze kuingia kwenye harusi, waweze kufanya mambo kama hayo. Sasa kitu kingine ambacho Mange Kimambi amejaribu kukizungumzia hapa ni kwamba Juma Jux yeye ameweza kwenda kuoa mwanamke kutokea nchi nyingine, lakini kwa nini amshauri rafiki yake Diamond Platnumz kuweza kuoa mwanamke wa maana na anamwacha aweze kuoa mwanamke ambaye hafai? Kwa upande wake Mange Kimambi anajaribu kuzungumzia hivyo. Tunawote tunamjua bwana ni Bibi Zuchu ambaye ni mtoto wa Khadija Kopa, malkia wa mipasho Tanzania. Sasa hicho kitu ndicho ambacho walikuwa wanajaribu kucomment hapa Mange Kimambi kuhusiana na hiyo issue. Sasa watu wengi sana wamekuja kwenye upande wa comment section ya hii post ya Mange Kimambi wakasema kwamba if anything I think hii ndoa imempa credit Diamond kutomuoa Zuchu. Mwingine akaja akacheka akasema huyo Diana mwenyewe sasa hata Zuchu mzuri, mwacheni jamani Zuchu wetu. Wengi sana wamejaribu kumtetea Zuchu na hivyo mambo kama hayo. Sasa na kwa upande wako unaweza uka drop your comment hapo chini kuhusiana na hichi ambacho amezungumzia Mange Kimambi.
Guys,
Yeah.
time to go.
I'm gonna
Oops.
No, I literally have to go right now.
Keanu, come here.
Yeah.